Leo hii kwa kweli ni siku ya furaha sana kwa benki yetu ya CRDB. Tuko hapa Songdo, Korea. Benki yetu imepata usahili wa kuwa mwanachama wa mfuko mmoja wapo wa Umoja wa Mataifa unaozingatia masuala mazima ya tabia nchi. Usahili huu sisi kama benki tunafurahia sana, kwa maana ni benki ya tatu kwa Afrika kusahiliwa kusimamia masuala haya ambao wanakuwa mwanachama, lakini kwa SADC countries ni benki ya kwanza kusahiliwa na mfuko huu wa Umoja wa Mataifa. Hii kwetu kama CRDB ni mafanikio makubwa sana, kwa maana sasa tunakuwa na chama wa Green Climate Fund kuweza kufanya nao kazi katika kusimamia miradi ya kimkakati ya nchi, na benki yetu itashirikiana kwa karibu sana na serikali yetu katika kuangalia miradi ya kimkakati inayoendana na masharti ya Green Climate Fund. Ushauri huu ni chanzo kizuri cha kuweza kusimamia miradi ya kimkakati katika masuala ya usafishaji, masuala ya umeme, masuala ya kilimo, ambapo sasa serikali itaweza kufanya nao kwa karibu katika miradi mikubwa ya kimkakati na kuweza kupata hela za kuweza kusimamia miradi hiyo na kuweza kufanya vizuri kusimamia nchi yetu. Na ni benki ya kwanza naweza kusema kwa SADC, kwa sababu tumekuwa tukipata miradi hiyo kupitia kwa vyombo vingine, lakini leo hii CRDB imetambuliwa kimataifa na sasa ni mafanikio makubwa ya nchi yetu na serikali yetu, na sisi kama benki tunajivunia sana.
Napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru bodi ya CRDB kwa kupitisha sera ya mambo ya tabia nchi, na katika hilo nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru management na wafanyakazi wa CRDB walioshirikiana na wafanyakazi wa mfuko huu wa Umoja wa Mataifa katika kuisaidia nchi yetu kuweza kupata usahili leo hii.
Credit CRDB kumekuwa ni jambo kubwa kwa nchi yetu. Maanake ni kwamba sasa tuna taasisi ambayo inaweza ikapata fedha moja kwa moja kutoka katika mfuko huu. Taasisi hii sasa ndio ya kwanza katika Afrika ambayo imekuwa accredited kwa fedha nyingi, ukiacha Absa ya South Africa. Tumeweza kupata accreditation ambayo itaweza kuifanya Tanzania kwa mradi mmoja ipate hadi dola milioni 250, jambo ambalo halijawahi kutokea kuwa na taasisi ya kwetu sisi wenyewe.